Baada ya kuja huu mradi kutafuta wakulima, na mie nilifurahika nao nikajiunga na huu mradi. Nimejiendeleza na kulima migomba na vanila. Hichi kilimo cha vanila na migomba nilikipenda na naendelea kukipenda ndani ya nafsi yangu. Ndani ya shamba langu mna miti tofauti, mna migomba, mna mivanila, mna mipapai, mna maparachichi haya. Lakini nimeanza kulima na vanila nilikuwa na mashina 200. Mwenyewe nikajiendeleza na wao wakitoa mbegu niko nao pamoja mpaka sasa hivi nimefikia na mashina 1000 ya vanila na tayari yameshaanza kutoa maua. Lakini kwa migomba nimeanzia tena huo huo mdogo mdogo nikawa nazalisha miche na nasogeza mbele mpaka sasa hivi nimeweza kuwa na migomba mashina 2800 ya migomba.
Excellent.
Pia najiendeleza na kulima passion, lakini nimelima passion mwaka jana, nimevuna, lakini mimi passion haikunifurahisha, nimekata, nimepanda mengine, sasa hivi naendelea nayo. Kwa upande wa ndizi mwaka jana nimeweza kuuza ndizi za 4,221,000. Kwa upande wa passion nimeuza passion la 4,900,000. Mwaka huu mpaka mwezi huu nilofikia nishaweza kuuza ndizi za 2,680,000.
Lakini sababu ambazo zimetufanya kuweza kuanzisha kitu hiki ni katika kuzingatia swala zima la kiafya, ni jinsi gani jamii inaweza kulima chakula chao wenyewe ambacho ni salama kwa kutumia mbinu bora za kilimo hai, lakini pia kupunguza gharama za matumizi ya kila siku kwa wanawake au katika household zetu, kwamba jamii inahitaji kuwa kuna baadhi ya mahitaji tunatakiwa tukanunue dukani, mfano kama mchele na nyama ambazo hatuwezi kuafford, lakini vitu kama tungule, mboga mboga, bamia ni vitu ambavyo unaweza kutumia eneo lako dogo katika kuvuna. Lakini pia tunachohitaji chengine ni kuweza kutoa umuhimu wa utumiaji wa bidhaa za kilimo hai, ni jinsi gani organic inaweza kawa ni chachu ya maendeleo au ni chachu ya kuboresha afya zetu. Pia kuna success story ambazo tunaweza tukazipata. Kabla tujaanza mradi huu tulikuwa kuna watu ambao wameweka bustani za maua maua, lakini baada ya kuintroduce mradi huu katika shehia yetu au katika kijiji chetu, wengi wameweza kupunguza maua na wengine wametoa kabisa na wakaamua kuweka mboga mboga, bustani za mboga mboga.
Kwa sasa tumebase zaidi kwenye viungo, tunatoa viungo vya aina mbalimbali, tunatoa na herbal tea kama mnayoionja. Viungo vyetu ni vitu ambavyo vinapatikana ndani ya nchi yetu Tanzania tu, hatuchukui kutoka mahala pengine popote, na tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Tuna makundi ya wakulima kuanzia Kigoma mpaka Msuka huko Pemba, yaani ni the whole Tanzania, Zanzibar pamoja na bara, tunachukua vitu kutoka kwao. Aidha, tuna wadau wengine ambao tunafanya nao kazi kutoka kama watu wa AGRI Connect. Aidha, kazi zetu zaidi ni hizo kwamba tunafanya kazi moja kwa moja na wakulima. Kwa hivyo tunajaribu kiasi kikubwa kuondoa middle part hapa, ambapo tija kubwa irudi kwa mkulima mwenyewe pamoja na sisi tunaofanya kazi. Hiyo ndio mfumo wetu wa kazi unavyokwenda. Ama kwa sasa tunalofanya zaidi, lilichochukua bidhaa yetu iliyochukua market kubwa ni herbal tea, ambayo hii tayari imeanza kuuzika Tanzania nzima, imeshauzika Zanzibar, inauzika Tabora, Mpanda, Sumbawanga, Kigoma na Kasulu huko, na sasa hivi tunaingia Katoro na mitaa na miji mingine. Tumeanzia huko kuja huku.
Leo tumekuwepo na ziara ya kuwatembelea wakulima kwa ajili ya kuona kwa upande wa horticulture kwa maana ya mboga mboga, matunda pamoja na viungo, namna ambavyo wamekuwa wamewezeshwa na mradi, na tumetembelea wakulima wawili pamoja na wale ambao wanafanya usalifu wa mazao mmoja hapa tulipo ambapo ni Zano. Kwa ujumla tumefurahishwa kuona kwamba zile teknolojia ambazo tumekuwa tukiwafundisha wakulima wameweza kuadopt na wanatumia kwenye maeneo yao. Na kwa kingine ambacho kimekuwa ni sehemu kubwa ya funzo ni kuona akina mama wameweza kuitika na sasa nao wanajihusisha na kilimo upande wa mboga mboga, upande wa matunda na upande wa spice.
Kwa siku hii ya kwanza tunatembelea miradi yetu ambayo tunafanya na wakulima ili tuweze kupata wanaita testimony au tuweze kupata ile nini kinachoendelea kwa wakulima. Maana anasema kwamba seeing is believing, au unaamini zaidi ukiona kwamba kile kitu kinaendelea. Kwa hiyo ndio nia hasa na madhumuni ya kuwa hapa. Nashukuru tumepata ushirikiano mzuri, watu tumeona maendeleo mazuri, lakini tunazidi kusonga mbele. Mafanikio yako makubwa kwa sababu sisi tunachoangalia support yetu iko katika mnyororo mzima wa thamani. Maana yake kuanzia wazalishaji, wasindikaji, watu wanaosafirisha, mambo ya logistics hayo, na ile bidhaa ifike sokoni. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo tunaangalia, je, haya mambo tunayofanya pamoja na wakulima yana masoko? Kwa hiyo mara nyingi tunasema tunaanzia sokoni ili tupate soko, alafu tunarudi kinyume. Kwa hiyo na kama kuna changamoto ya soko, basi sisi ndio kazi yetu sasa kukaa chini na kuangalia ufumbuzi wake. Na kama kuna machangamoto upande wa uzalishaji, basi kazi yetu sisi kuangalia kwamba hilo changamoto la uzalishaji tunatatua vipi. Kwetu sisi changamoto ni fursa, sio tatizo. Maana tatizo utaangalia jinsi gani, lakini tukiwa na changamoto sisi kwetu ni fursa jinsi gani ambayo tunaweza tukatatua.
Kwa ujumla nimeona effort ambayo wenzetu wa AGRI Connect pamoja na TRIAS na washirika wake pamoja na PDF na washirika wao PDF TAMWA, CFP. Kwa kweli ziara ilikuwa nzuri. Tumeona umuhimu wa sisi wizara kuwa na makubaliano au mashirikiano ya karibu na wenzetu hawa wa miradi ambao wanasimamiwa na technical group ya wizara. Tumeona value for money ambayo mashirika ya kimataifa yamewekeza kuwasaidia hawa kupitia hawa kuisaidia wizara. Ni kazi nzuri ambayo wamefanya, ni kazi nzuri ambayo imelenga katika kutoa ajira, kupata kipato, lakini vile vile kuwa na lishe nzuri katika familia.